Msanii mwanamuziki Rayvanny, naona bwana za ndani kuhusiana na msemaji amesha tu kwamba bwana kitendo cha Rayvanny kupanda kwenye show ya Nandy, kumbe ikasemekana kwamba yeye hakumaliza na utaratibu na ofisi yake ya zamani, wamempelekea bili.
We.
Wamempelekea bili kwamba wewe umepanda pale, sisi hatujamalizana na wewe, imepelekwa bili milioni 50.
Cash natakiwa.
50 kesho. Kumbuka yule bwana anatakiwa alipe milioni 800 kwa jinsi ambavyo tulivyoambiwa.
Ili atoke.
Ili atoke amalizane na kwa na Husna na Gea Mwijaku alikuja hapa akasema kwamba milioni 800 ishalipwa.
Tunateta.
Yule ashamalizana nao kama unakumbuka.
Alituambia.
Kumbe ilikuwa bado.
Unaona bwana.
Nakupa utaratibu.
Tulia basi Jose amalize.
Sasa Rayvanny bana kuona ile milioni 50 ameandika mabili, akaenda kuomba usaidizi BASATA.
Nasubiri.
Ushanielewa? Lakini wanasema kwa mujibu wa document ambazo ziliwasilishwa na upande wa ofisi yake ya zamani, imeonekana Rayvanny yeye mwenyewe ndio amevunja,
Kosea.
Kiuka mkataba.
amekosea mkataba.
Hakutakiwa kupanda kwenye jukwaa lolote.
Kwa hiyo sasa kama kuna 800 ambayo inatakiwa kulipa mdogo wangu, milioni 50 pia mfanya nini?
Kwa hiyo
Imeongezwa.
Imeongezeka 850.
850.
Na bwana Mwijaku hapa alituaminisha kwamba milioni 800 ishafanya nini Husna?
Ishalipwa.
Ishalipwa. Ushanifahamu?
Mbona mambo yao ghali hivi?
Sasa naendelea kupata mashaka sana kuhusiana na bwana Mwijaku. Yaani Mwijaku sasa isifikie hatua kitu ambacho Mwijaku, yani imefika hatua salamu yako ndio tuiamini, lakini wakati mwingine tuangalie pia na nje.
Unakosea. Unaposema mashaka unakosea.
Kwamba akisema za asubuhi tufungue pazia.
Fungue pazia.
Nimekuelewa Jose. Lakini mimi nafuatilia hivi vitu kwa ukaribu kuliko unavyofikiria, kwa sababu nina watu upande wa kampuni yake alikuwepo na nina watu wapo kwa Rayvanny.
Yeah, okay.
Mwanzo alipoambiwa lipa fine, lipa makubaliano haya utoke, alikubali kulipa milioni 800 yote. Kukawa na mvutano wa digital platform zake, lakini milioni 800 hapa kailipa. Makubaliano alikuwa anavutana ni digital platform yake, YouTube ya account, mapato ya Boomplay, sijui makato ya wapi kule kote, Apple Music sijui wapi, vile vina mustakabali gani, wakawa wanavutana hapo. Usimuelewa? Kwa hiyo akawa bado barua alopata na barua alopeleka ni vitu viwili tofauti, kwa hiyo wakawa hawajamalizana bado. Kwa hiyo yeye akastopisha kwanza ile milioni 800 transfer.
Kawapa.
Okay.
Kaistopisha transfer. Tukubali nikilipa 800 mnanipa hizi digital platform zangu zote ambazo YouTube ambao tunajua zinaingiza hela kila siku. Lakini sasa wakati wanasubiri mazungumzo hayo wale wamjibu, akaibukia kwenye show ya Nandy wakati bado hajamaliza paperwork, akaibukia kwenye show ya Nandy kwa ile kampuni alotoka. Ukionekana hata kwenye msiba bila makubaliano ya management milioni 15, yani kwenye msiba milioni 15. Harmonize alipa milioni 15 alipokuja Bukoba
Fine. Kwenye msibani.
kumzika Ruge. Alilipa milioni 15 na alisema mwenyewe amelipa milioni 15. Alilipa milioni 10.
Kisa kaenda kuzika.
Ni brand wao wanazingatia mpaka mkubaliano unaenda brand inaendaje. Alivyoenda kuisupport Taifa Stars alilipa milioni 10 na aliweka wazi.
Fine.
Wale wana utaratibu. Ukienda kwenye disco club milioni 5. Ukienda kwenye tamasha la wazi 50 million. Kwa bwana mkubwa Dogo Rayvanny akakimbilia BASATA ambao tunajua ndio chombo ambacho kinatulea wasanii.
BASATA.
Kinasaidia wasanii eh?
Akasema kweli umefika sehemu sahihi, tuletee document makubaliano yake. Kule akatoka bwana meneja mkubwa mmoja akapeleka document, akasema wazee, hii ni kazi, mkataba wetu ni huu hapa. Wakaisoma akasema kweli, akamwambia tuonyeshe release letter. Wewe Rayvanny, tuonyeshe release letter ambayo imekupa authority ya kuamua kupanda sehemu fulani. Hana. Kwa hiyo kwenye hela anatakiwa alipo milioni 850 bila kujua digital platforms zina msimamo gani, zitabaki au wataondoka nazo.
Wana mambo magumu.
Ndio maana umeona sasa hivi tumuombeni sana Rayvanny.
Husna Abduli.
Tumuombee.
Tumuombee sana kwa sababu sasa hivi anazidi kubebeshwa zigo.
Husna Abduli.
Makubwa.
Sasa kwa nini naye mtu aingie kwenye mikataba migumu kama hivyo na watu? Kwa sababu gani?
Sasa wakati una njaa usomi kipengele hadi kipengele. Ukiwa na njaa hawasomagi.
Sasa katika vipengele, ngoja nikwambie, katika vipengele vya muhimu ili kumuonyesha mtu ambaye anafungana na wewe kwenye chochote, ni lazima uanze kumuonyesha vile vigumu.
Yaani wasanii huwa wakiwa na njaa.
Bwana, kuna hili.
Sasa masuala ya kukomoana, kwa sababu kama mtu vipengele ni vingi afu hicho kigumu zaidi mtu anakuwa hakipitiki na kuja kumfunga baadaye, huo ni mtihani.
Na mwanzo yeah, ukiwa na shida ufikiri unasema, ah, hiki mbona fair kweli, kwa nini? Yani nipande vipi kwenye nani bila kuambia management?
Alafu unataka lebo kubwa.
Siwezi kupanda mimi. Una sign pale mwenyewe.
Mwenzangu mambo magumu.
Sasa ukitaka kutoka sasa hivi hafanyi show. Wewe muite hata kama una show. Hawezi kufanya. Sasa ndio akili imeshtuka mpaka amalize.
Akipanda tena milioni 50 tena.
Husna, kwa mimi jinsi ninavyojijua, kuweza kuwa support wenzangu na kwenda sehemu za kidogo kupata moyo utulie na nini kwenye mambo ya muziki, faini yangu nafikiri ingekuwa milioni 970.
Mfululizo Kiki.